Okay.
Mtu kama Gaucho mimi namshinda kwa masomo. Ukichukua mtu kama Gaucho umweke kwa board ya hospitali, ile ni hospitali ambayo inahusika na uzima ya Ainea, uzima ya Nuru Okanga na uzima ya Wakenya, totally Wakenya. Ile board mkikaa pale mnaongelea kuhusu kuandikwa kwa madaktari, kupitishwa dawa ziko, nini inatakikana, nini haitakikani. Wazungu wanatoka nje wanakuja kuvisit hospitali. Gaucho understand kizungu.
Wewe unajuaje understand?
Gaucho, ushaimuona Gaucho one day akitoa neno moja tu ya kizungu? Mimi na
Wanaenda maandamano, mjaribu muone. Hakuna maandamano kesho, mkitoka pap tunatoka. Tunakutana nyinyi. Ruto ni mzuri. Hakuna mwenye naumia. Si.
So boys and girls, welcome back again to Creative Silas TV, home of Kenyan politics. So hii wiki kuna venye a lot of things zimekuwa zikifanyika in political scenes ya 254, but we failed to capture them in this platform. Why, boys and girls? I received a message that I felt as if it was a threat to my life after posting several videos on my TikTok and Facebook criticizing hii serikali, but saa hizi nimesharudi well mentally after consulting a lot of my friends, akina Cyprian Nyakundi, several people. I text them, but they later told me that, you know what, man, just relax, keep pushing, keep doing what you are doing. And we are here today once more just to say that, man, we are back again, unrolling and unveiling everything that is transpiring in the political scenes of 254, leaving no bone or no stone unturned. So boys and girls, before I deep dive into this video, kindly just take a second or two to like this video, comment telling us where you are watching this video from, if by any chance you are in or outside the Republic, boys and girls. And most importantly, as you always know, guys, don't forget to subscribe to our YouTube channel, because by you subscribing to this channel, you automatically support the work that we do at Creative Silas TV. So first thing yenye imekuwa ikifanyika this country, kuna huyu jamaa alikuwa spotted on 254, watu wakamuita the Jomo Kenyatta man. Huyu jamaa anafanana na none other than Uhuru Muigai Kenyatta's father, the founder of 254, none other than Jomo Kenyatta. Wait, mbona huyu jamaa alitrend? Huyu jamaa alitrend with one reason. Kuna venye none other than Rigathi Gachagua na United Opposition waliunda one of the biggest protests venye walicall pertaining the increased fuel prices. A protest, man, yenye watu wali show up, which me basically I thought that won't happen, but to my surprise niliona a group of people at least walienda kwa street kuchant wakisema bei ya unga na bei ya mafuta imepanda na in our limit.
Pole, shika.
But here's the thing, as much as hiyo protest ilionekana safe ni failed, several people walikuja wakaicriticize wakisema that they don't see the main reason of going to that protest, because wanasema wako kadi and the only way to deal with this rogue politician or rogue leaders will be dealing them in ballot coming 2027. Here are some of the Kenyans reaction pale Twitter, X na hata TikTok wakisema, man, we are tired and the only way out of ruling these people is through tuko kadi.
Majamaa, mimi ni bulanda. Ni poa tubanje tuambiane ukweli. Alafu ndio ni maoni yangu. Mimi kulingana na mimi na feel ni poa sana. Watu waende wachukue kadi, watu wako na kura zao. Tungoje 2027 siku ya ballot. Hiyo ndio siku mimi na feel kama unataka kuchange kitu, amka ngware, enda upangie laini mjamaa, pigwa hapo na jua, alafu ukiingia hapo ndani ukiwa na hasira zako zote, ukumbuke mpaka wale majenzi waliumizwa siku ya maandamano. Piga kura ukiwa uko na akili timamu. Mimi na believe mambo sijui ya kupiga maandamano, sijui kwenda wapi kufanya wapi. Haiwezi kasort anything. Tulisha mess kwa election 2022. So the only way mimi na feel tunaweza tukarekebisha ni 2027 kwa ballot.
Wait, boys and girls, tunasemaga in Kenya nothing always happen out of a mere coincidence, and maybe this protest just sent message to none other than the president, cause man, kama hii protest haikuwa hyped, but uliona some people at least walikuwa wameitake somehow serious. I think that ilikuwa ina send some message to the current regime. But me basically kitu yenye waga nasema that, maana hata kama ulitoka kwa hiyo mkutano, kwa hiyo maandamano, jiulize, je, uko na gari? Na kama huna gari, je, hiyo mafuta inakuaffect aje? Because basically najua hiyo mafuta venye ime increase na 10 shillings inakuaffect in that saa hizi kutoka hapa kuenda town inabidi unalipa Extra fee yenye hatukuwa tunalipa kitambo, boys and girls. So which means that saizi we must adjust to this, what we so far call the new normal, boys and girls. So second thing yenye imekuwa ikitrend on the political scenes of 254, none other than James Aggrey Orengo amepitia magumu mahali a lot of Kenyans wanasema that alipeleka kina Teacher Shei pale Siaya County to show them projects zenye zilikuwa zinafanywa na Safaricom Foundation. Not my words, this is none other than Teacher Shei revealing what none other than Orengo amekuwa akifanya pale Siaya. Wait.
I want to show you something which Governor Orengo has been commended to have done here in Tingare, in Sigomre Ward, on this Tingare mother and newborn child healthcare facility. Now, this was the old structure. I mean, for successive governments, this is what the people of Tingare were using for those kind of services between the mother and the newborn child. But right now, you can see they now have a new complex, courtesy of the county government of Siaya. And of course, they partnered with that. You can see that. So, I mean, I'll take you in and
Yeah, wait. Immediately after these videos are faced online, a lot of Kenyans, more so those people from Siaya County, walienda wakaturn the balls wakisema, man, those are not the projects zenye zimefanywa na Orengo, saying that, man, mbona unaleta influencers waonyeshi projects zenye zilifanywa na M-Pesa Foundation? Not my words. Here are some of the Kenyans' reaction pertaining hiyo story ya none other than Orengo.
The other day, James Orengo, who is the governor of Siaya County, took Mount Kenya bloggers to Siaya to show nothing. Tingare facility, health facility, was done by M-Pesa Foundation. And it is so shameful that James Orengo had the guts kupost hiyo kitu kwa akaunti yake. Ati anapea Teacher Shei pesa. Ati my Samsung sijui nini S26.
Orengo, it's time you start respecting yourself. It's time, Orengo, ujifunze kujiheshimu. Orengo, in a broad daylight, mchana peupe, unadanganya Wakenya. Guys, Orengo anachukua project ya Safaricom mchana peupe, anasema ni kazi yake. Mchana guys, mchana. Orengo, umekula pesa za county mpaka sasa unadandia projects za private sectors. And how dare you? Tingare ni project ya M-Pesa Foundation, to jo Siaya ulinga linga. Senate, huyu ni
Wait, tunasemaga hata kama ni Safaricom Foundation ilifanya, but walicollaborate na county government ya Siaya, na at the moment who is the governor wa Siaya? Ni this one only man, none other than James Orengo. So ukiona anazi expose, maybe he had a upper hand of winning those projects, because truth is, how many counties tuko nayo hapa Kenya na zina need such facilities, na M-Pesa Foundation haiendi huku kutengeneza, which means that basically I feel that Orengo was right akifanya hiyo shughuli yenye alikuwa akifanya. So me basically, if you ask me, it will depend with opinion ya watu wa Siaya, cause kama inafanya, cause the county government inafaa kumaintain hizo vitu. Anyway guys, hiyo ilikuwa that story. Kama una support or support, that is none of my business. So third thing yenye imekuwa ikitrend is that yesterday none other than Babu Owino alisema direct that, you know what, Raymond Omolo is planning goons to attack him, man, in Kisumu rally yenye wameplan yenye inakuja next week. Boys and girls, not my words. Mimi siku hizi nikisema I must use a disclaimer, cause man, ile message nilipata, man, karibu initoe roho. So this is none other than Babu Owino akiongea akiwakumbusha that, you know what, man, Raymond Omolo is the guy has orchestrated, scripted and planned goons to attack us during hiyo Linda Mwananchi tour yenye tunaenda kukuwa nayo pale Kisumu coming Sunday. So boys and girls, tunasemaga everything in politics is always well planned, well orchestrated and scripted to achieve certain political objective. And in the same event, none other than Babu Owino alisema that for him, hiyo mambo ya presidency anaiona 2032, which means, but anaiona 2032, which Kenyans reaction to this, sijui wanaiona aje, but a lot of Kenyans wanasema maybe this man has feared that none other than President William Samoei Arap Ruto si ule jamaa hivi hivi, which
Lakini la muhimu zaidi ni kuangalia 2032. Watu wote wenye wanaenda rais sahi wamalizane 2027. 2032 sisi tuingie pale State House. Si ni ukweli?
Si ni ukweli? Sisi tutajipanga na huwa nawaambia, na si mnaona kila siku venye tunaelekea inakuja karibu, na 2032 bado nyinyi wote mtakuwa.
So watu wamesema ni kama jamaa ipanic na this is just a message, a sign of surrender. Anasema ati acha huyu jamaa amalize zake 10 na wapingane na the united opposition at the moment. Unaona? Huh? So boys and girls, I think that hapo none other than Babu Owino alicheza safely because at the moment, man, truth is a lot of Luos wana support the president himself. Man, hiyo ni ukweli, tuache kudanganyana sijui what what what. A great percentage wanasema that let the Kikuyu who vote in the president wapige vita yao, and they are saying that they might vote in again the president just to punish the Kikuyus and tell them, man, next time tukiwaambia mfanye kitu mnafaa kutufuatilia, man. We ni ile mbaya. And maybe this was just message of none other than president. Maybe this was just the message, maybe this was just message of none other than Babu Owino to none other the president, amwambie, man, relax. Maybe a hint of working or supporting the president coming 2027, because politics is always about betrayal and interest. Third thing yenye ilitrend, yenye capture attention ya watu globally is hii video ya Mike Sonko ilitrend hapa online akikuwa akiongea na some lady pale JKIA, man, na akamget some cash. Several people alisema ati amemrecord out of her consent, but according to Mike Sonko alisema ati the lady accepted her to be recorded, which for me, I know Sonko is this guy who love social media, man, and maybe this was just a message yenye alikuwa anajaribu kusend that, man, nilipata mrembo. You know the kind of trauma yenye Mike Sonko amekuwa akipitia of late, ban, kuachwa na bibi yake, kufanya hivi, kufanya hivi, but life is life, man, is the tip. Wait, hata wewe umeona Mike Sonko anakuwa jambo mwingine mwenye ni kind hearted, helping the society, man. Huyu jamaa anaelewa hiyo shughuli mbaya. So boys and girls, let me know your own thoughts on comment section, what unfolded yenye hatuja wrap kwa hii comment, but saa hizi tunarudi kwa hii field unveiling, discussing everything that transpires in Kenyan political scenes or 25 at last. I was your host Silas. Till next video. Na order Miss Director amekasirika. Oya rada bwana. Bye bye.